Sisi ni Troni Motors, ni kampuni kubwa kabisa na bora ya magari hapa Tanzania kwa sasa hivi. Tunauza magari ya kuagiza na magari ambayo yako hapa nchini. Lakini on top of that nitaka niseme tu tuna product nzuri sana ambayo tumeintroduce. Mteja ambaye unahitaji kufanya biashara hasa ya magari makubwa, hauhitaji kuteseka tena kuchukua milioni 200, yani udundulize muda mrefu sana. Sasa hivi unaweza kuja hapa Troni Motors ukalipa 30% tu ya gharama, alafu 70% tukakukopesha.
Yeah.
Alafu mkopo wetu sisi una masharti nafuu sana na utaulipa na yani ni mkopo ambao ni rahisi. Kama moto wetu unaposema Troni Motors your car your happiness, tunahakikisha kila wateja wanapata magari ambayo yanawapa furaha. Lakini Troni Motors tunahakikisha mwaka huu 2025 tunakupa gari bora sana. Yaani ukija hapa ununui tu gari, utakutana na mtaalam Dr. Mechanics, nilikuwa na jopo langu, tutakushauri kitaalam, alafu tutachagua gari, utapata gari lako ambalo halitakutesa, hata maintenance, everything service tutakusaidia kwa kiundani sana. Mimi sina mengi leo, tuna jambo kubwa hapa.
Yeah.
Jambo zito. Nadhani nisiongee sana, nadhani naomba nimkaribishe dada yangu hapa Queen Masanja kama ana lolote. Karibu sana.
Una lolote sasa hivi au baadaye? Kuwa familia yetu inakuwa tena leo sisi Troni Motors, lakini ukiachilia mbali familia kukua, pia tuna zawadi kubwa kwa ajili ya Watanzania kwenye mwezi huu ambao wao wanautambua kama mwezi wa wapendanao duniani kote, unatambulika kama Valentine Month. Tarehe 14 ndio kilele. Kwa hiyo kuna zawadi kubwa ambayo tumeiandaa kwa ajili ya Watanzania, lakini pia tuna jambo lingine tungependa kuwaambia wale ambao wangependa kumiliki magari kutoka kwetu. Ni rahisi sana kumiliki gari sasa hivi Tanzania kwa sababu tunayo hiyo huduma ya mkopo, tunayo huduma ya kulipa kidogo kidogo, tunayo huduma ya cash on spot, tunayo huduma ya wewe kuagiza gari na sisi. Kila unachochagua ndicho ambacho kitakuja kwako. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, mimi naomba nisimame. Naomba nisimame. Sasa Queen, sogea kidogo. Alafu dokta, naomba nikusanyie brand ambassador mpya ambaye tutaketi naye hapa leo wa kampuni bora ya uuzaji na uagizaji magari nchini Tanzania ya Troni Motors. Mabibi na mabwana, namtambulisha kwenu brand ambassador mpya Bwana Ali Shaaban Kamwe. Using'ang'anie. Using'ang'anie sana. Karibu sana shekhe. Suti bega eh?
Eh,
Okay, sawa. Karibu sana. Focus sasa iwe kwenye ubalozi. Focus iwe kwenye ubalozi kaka.
ubalozi.
Huo ubalozi wa kujipa wa huko kulia utaumia. Kama ambavyo tuliwaahidi kwamba leo tunaikuza tena familia ambayo tayari ina watoto wengi wanaoipenda hii familia, lakini kuna haja ya kumtambua na mwenzetu ambaye alikuwa nje. Mzee ametuambia huyu pia ni mwenzetu, ni ndugu yetu, ni sehemu ya watoto wake ambao rasmi leo wanajiunga na kampuni yetu wakiwa kama brand ambassadors wa kampuni ya Troni Motors. Na naomba mkaribishe tena shehe, karibu sana.
Shukran sana, shukran sana.
Hapa tunazungumza magari tu, usiangalie kulia wala suti huna kaka.
Kushoto
Umejitahidi lakini suti huna.
huna. Sawa.
Karibu sana balozi wa Troni Motors.
Hii ndo suti.
Suti ninayo kaka. Suti ninayo. Una mashaka na suti?
Hapana.
Suti huna kaka.
Yes. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania kwa ujumla, Queen Masanja, una
Focus na ubalozi.
nina furaha kubwa siku ya leo kwa miongoni mwa brand ambassador wa Troni Motors. Nafikiri watu mmekuwa mkinifuatilia vizuri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi nimekuwa very selective kwenye Ishu za ubalozi. Ndio maana sina kelele kelele nyingi za kutangaza tangaza sana kwenye mitandao yangu. Kwa nini nakuwa kimya? Kwa sababu huwa nafanya research kwanza. Brand yangu naihusisha na brand gani? Ali Shaban Kamwe ambaye anaaminika na Watanzania, kipenzi cha kina Queen Masanja,
Hapo naharibu. Tumeanza vizuri.
najiassociate na brand gani? Sasa baada ya utulivu huo nikafanya research ya kutosha, na sasa nina jeuri, nina kiburi cha kusimama mbele ya Watanzania na kuwaambia rasmi sasa mimi ni balozi wa Troni Motors, kwa sababu nimejiridhisha kampuni hii ndiyo kampuni sahihi ya Watanzania kuagiza na kununua magari yao. Kwa niko hapa kwanza kufurahi kupata nafasi hii kwa sababu pia ni kampuni kubwa ambayo inaaminika, lakini la pili ni kuingia kwenye familia kubwa na mabalozi wenzangu kuhakikisha kila Mtanzania sasa anamiliki gari na unamiliki gari kutoka Troni Motors. Moja katika sababu kubwa ambayo ilinifanya nikubali kusign na Troni Motors kuwa brand ambassador ni uaminifu ambao wako nao, namna ambavyo wateja wanawazungumza vizuri, namna ambavyo mteja ukiagiza gari lako unakuwa upo comfortable kwamba gari yangu itafika ikiwa salama. Sio gari inafika spana hamna, mara sijui kuna nati ilianguka bandarini. Troni Motors vitu hivyo hakuna. Kwa hiyo nina furaha kubwa na ninawaomba sasa Watanzania, kwenye akili yako ukifikiria gari basi ifikirie Troni Motors. Yaani utakapofikiria tu kwamba nataka nisukume ndinga sasa, akili yako ya kwanza ifikirie Troni Motors, kwa sababu hapa hakuna janja janja. Ni kampuni ya kijana mwenzetu wa Kitanzania ambaye anafanya kazi nzuri, na sisi tuna kila sababu ya kumuunga mkono kuhakikisha kijana huyu wa Kitanzania anakuwa mfano kwa taifa letu. Kwa hiyo Watanzania, vijana wenzangu, narudia kauli yangu fupi, unapotaka kuagiza gari ifikirie Troni Motors. Kwa hiyo Hashim, shukrani sana na nina furaha kujiunga na nyie.
Karibu sana. Mungu ni mwema.
Naamini mmepata mtu sahihi ambaye atakuja kuwa boost na nyie kidogo kwenye kazi yenu, kwa sababu Troni Motors angeweza kumpunguza Hashimu Ibwe kwenye hili jukumu, lakini kwa sababu ya uungwana wake ametafuta mtu wa kuja kumboost kidogo.
Tunashukuru
Kwa hiyo riziki yako ipo, usiwe na wasiwasi, riziki yako iko pale pale.
na nikuhakikishie kwamba anaweza akafunga kampuni kuliko kunipunguza mimi.
Sawa. Uzuri bosi ataangalia namba. Na sasa hivi mtu ukiagiza gari njoo useme nimeagiza kwa sababu ya fulani. Yaani kama leo hapa tunafanya press, mimi unaweza ukaniunganisha na Queen.
Hapo sasa
Nimeagiza gari na Ali na Queen. Ehe. Hivi bado liko wazi?
Kuna waganga kukuokoa.
Ataongea. Troni Motors nashukuru sana kwa hii nafasi.
Queen utaongea naye? Hebu sema kwa nguvu.
Yaani Queen nilikuwa namuona kwa mbali. Sasa ameanza kuja kwa karibu. Huu balozi hata 100 sijachukua.
Na hapo sasa ndo kazi, kibarua kinaota nyasi kesho. Tajiri ametuma message, nilikuwa nasoma message hapa.
Yes.
Tajiri anasema anza kazi kabisa.
Sawa. Watanzania, kazi inaanza rasmi leo. Na bahati nzuri nimekuja wakati muafaka, wakati ambao tumeingia kwenye msimu wa wapendanao. Hichi kipindi unasema ni Valentine special hapa. Yaani huu mwezi wa pili huu ni mwezi wa wapendanao. Alafu kupendwa, yani usiiweke tu kwamba ukajisikia unyonge. Kupendwa, unaweza ukapendwa na baba yako, unaweza ukapendwa na mama yako, unaweza ukapendwa na rafiki yako, unaweza ukapendwa pia na mimi. Kwa hiyo Queen, usijisikie unyonge. Wapendaji tupo wengi. Kwa hiyo kipindi hiki cha Valentine kwenye mwezi huu wa pili, moja katika jukumu kubwa ambalo Troni Motors wametukabidhi sisi ambassador wa hii kampuni ni kuhakikisha tunakuja kuzindua sasa ofa maalum ya mwezi huu wa wapendanao. Hii ofa haitajirudia.
Yaani maalum hapa kwenye Valentine. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kununua gari kwa ajili ya mpenzi wako, fursa ndo hii. Na kama ulikuwa unamchekecha mtu akununulie gari, anasema sio bei kubwa, tuko hapa kuhakikisha tunalainisha hilo zoezi. Troni Motors itahakikisha inampunguzia makali huyo mpendwa wako ili akupatie gari. Sasa tuko hapa kutambulisha kampeni special ya Valentine ambayo tutaipa jina la Valentroni. Valentroni.
Valentroni.
Yaani wapenda nao wanatakiwa waje kwa Troni Motors. Waandishi chukueni vizuri hiyo Valentroni.
Valentroni
Yaani mtu asikutumie tu maua akajifanya kwamba happy Valentine ni Valentroni. Mwambie Valent twende kwa Troni.
atakujazia nyuki ndani.
Asikujazie nyuki. Ua kubwa afu ndani kuna 3,000. No. Kwa sababu dola moja unajua dola ile dola 100 ni kama 200,000. Anaweza ivunja vunja tu hivi, hapana. Mwambie sio Valentine, mwaka huu ni Valentroni. Niheshimishe na mimi mtaani nisukume ndinga. Wamezindua kampeni Troni Motors. Sasa kampeni hii ipoje? Ukija kununua gari hapa Troni Motors hapa unapata discount ya 15%.
Yeah.
Ndugu zanguni, niweke kwa Kiswahili.
15%.
Ukija kununua gari hapa kipindi hiki cha Valentroni unapata punguzo la 15%. Ndio 15%.
Gari ya milioni 100 naipata kwa shilingi ngapi?
Piga hesabu.
Gari ya milioni 100 ukipewa punguzo la 15%, maana yake hilo gari umenunua kwa milioni 85.
Sasa gari ya milioni 100 ni Queen na watu wake. Kwa watu wetu gari ya milioni 15, 10. Tuzungumze kwanza hapo.
Tufanye 10.
Milioni 10.
Gari ya milioni 10,
Tusiende milioni 100. Huo ni mlima anapanda Queen peke yake. Msijisikie unyonge.
maanake gari ya milioni 10 unanunua kwa milioni 8.5.
10.
Wanga
Gari ya milioni 10 unanunua kwa milioni 8.5. Kwa hiyo kila value, yani sasa hivi unapokuwa unachagua gari yako, jua hiyo gari unaipata kwa punguzo la 15%. Na hilo punguzo lipo Troni Motors peke yake. Ndio maana tunasema ni Valentroni. Hii najua watu hawawezi kuiga hii. Madalali wengine sijui nani nani huko wavunja kuni hao hawawezi kuiga hii. 15% ni hela nyingi sana.
ngumu.
Ni hela nyingi kweli kweli. Na hii inapatikana hapa Troni Motors. Kwa sababu Troni Motors ametaka kipindi hiki watu wasiumie. Sababu unajua kidogo kifika Valentine watu wanapasuka sana. Kwa hiyo Troni Motors wametaka kuhakikisha watu wanawapa zawadi, watu wanaowapenda zawadi za magari, na wao wasiumie kwa kuwa punguzo la 15%.
Ugomvi mwingi hauna sababu.
Lakini haishii kwenye punguzo la asilimia, hiyo ni hela ya kuagiza. Bado kuna ofa nyingine ambazo utazipata kwa kuagiza gari kipindi hiki cha mwezi wa pili, yaani kutoka leo mpaka mwisho wa mwezi huu. Ofa zitaje?
Ukinunua gari kipindi hiki cha Valentroni kutoka kwetu Troni Motors, kuna faida nyingi ambazo baadhi ya wateja wetu walishaanza kuzifaidi, lakini tulikuwa tunazifanya kimya kimya sana, na kama tumewahi kuzinadi hatudhani kama tulizinadi vile inavyotakiwa kujulikana. Kwa hiyo kwanza, ukikabidhiwa gari yako inafanyiwa service hapa ofisini bure.
Yote.
Gari hiyo hiyo inakatiwa bima bure. Gari yako hiyo hiyo inakula triangle. Gari yako hiyo inakuwa ina jack, ina fire extinguisher. Na kuna ofa zingine nyingi ziko hapo ndani ambazo sasa tunatamani tuwaambie wateja wetu waje wajionee wenyewe ofisini. Hizi tumeamua kuwaambia.
Nafikiri nimesikia ofa. Na kuna moja nafikiri umeisahau. Huwa tunatia pia wese.
Tunaweka mafuta
Yaani sio unakuja kununua gari hapa Troni Motors alafu hujui unafikaje kwako.
unakoenda.
Sisi tunakuwekea kianzio cha mafuta kwenye gari yako ili uitoe gari hapa unaiendesha. Sio tena gari unainunua unaanza kupiga simu.
Sasa hii itakuwa binafsi ya mimi na Ali na Queen na Alwatan na Priva na mabalozi wote mnaofahamu wa Troni Motors kwamba kuanzia mwezi wa 3 sasa ambako tutakuwa tumeshawakabidhi magari walioagiza kwenye mwezi huu wa Valentroni. Sawa? Kuanzia mwezi wa 3 tutakuwa tunagawa ambassadors mmoja mmoja kwenye nyumba za wateja ambao wameagiza na kununua magari kutoka kwetu. Tunafuatana na Dr. Mechanics na watu wake Kuja kuangalia, je, umelifuja au unalitunza?
Na
Tunakuja kuyajulia hali magari nyumbani.
hilo ni la kwenye kiofisi, lakini la msingi ni kujua umenunuliwa gari umetulia. So umenunuliwa gari afu umeenda umeachika, acha gari letu. Yaani sio mtu ajipinde Valentron hapa aje atie mzigo akununulie gari, alafu inafika mwezi wa 3 tarehe 4 eti unajua mimi bana bwanwa, acha ndinga. Kwa hiyo tutafuatilia pia, tukikuuzia gari unaenda kumpa, yani si tupo kwa ajili ya kazi hiyo. Unaenda kumpa hiyo zawadi ya Valentine kutoka Valentron hapa. Tuko na wewe bega kwa bega, sako sako nini?
Sako kwa bako
Mpaka hilo penzi lifike mwisho.
tutamtuma kiredio.
Mpaka penzi lifike mwisho. Sio mtu anaagiza gari afu anajivunjia katikati. 15% baki hivi hivi.
We.
Kwa hiyo Watanzania bwana, sehemu pekee ya kuagiza gari lako na kipindi hiki maalum cha mwezi wa wapendanao, Valentron iko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Tumesema punguzo ni 15%, kwa hii si ya kukosa. Hii ni ya kuhakikisha kama ulikuwa unajimeki meki, tayari Troni Motors wamechukua 15% ya ulichokuwa unakimeki kwa ajili ya kuhakikisha unapata gari. Na gari zinazoagizwa hapa ni za kampuni zote. Unakuja hapa unaagiza gari, unanunua gari wewe unayotaka, unachagua, na kuna wataalamu pia ambao tuko nao, kazi yao mahususi ni kukushauri pia wewe. Sababu watu wengine unajua Hashimu, mtu anaweza kuwa na hela lakini ajui aina gani ya gari ni nzuri kutokana na hela yake.
Sema kama wewe, yani kuwa shuhuda.
Sahihi?
Ali ni miongoni mwa watu ambao magari hawajui kabisa. Yeye anapenda luxury.
Sasa sijui kuchagua, sio kuendesha.
Kuendesha unajua. Kuendesha kaka unajua. Hata kama ni hivi, lakini linaenda. Na wakati mwingine unamtumia Alwatan kama dereva. Tunafikiana. Alwatan ana gari lake lakini huwa anapenda kuball na boss.
Kaka, imetosha.
Tuishie hapo.
Muhimu ni kwamba kuna wataalamu wa kukushauri aina gani ya gari kumiliki. Mimi niweze kuendesha maisha yangu nilipokuwa na shida nishindwe kuendesha gari. Hebu nikufundishe heshima.
Unajua kuendesha gari lakini kuchagua hujui.
Kuna wataalamu pia ambao watakushauri. Na of course ni tatizo la watu wengi. Tukiacha utani pembeni, tatizo la watu wengi, mtu anaweza akawa na hela lakini hajui hela yangu hii ni aina gani ya gari naweza kumiliki.
Of course. Yes.
Tupo kwa ajili ya kuchukua tu hela yako. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha unapata kitu sahihi ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukija hapa kabla ya kuchukua hela yako utakutana na wataalamu ambao watakushauri. Unataka gari gani, hela yako unaweza kupata gari hii na hii na hii, alafu tunakwambia kuna punguzo la 15%, alafu unaambiwa kuna bima ni kazi yetu, triangle ni kazi yetu, fire extinguisher ni kazi yetu. Yaani wewe njoo unachokibunda, unatoka na gari yako unakwenda kuendesha. Kwa hilo ni la msingi ambalo nilisema ni muhimu sana Watanzania wakalifahamu na mkaanza kuchangamkia hii fursa haraka iwezekanavyo. Kipindi hiki cha mwezi wa pili tuje tuagize magari na Troni Motors. Kauli mbiu inasemaje?
Your car, your happiness.
Maana yake nini Kiswahili?
Yani gari lako ndio furaha yako au fahari yako. Kuna kitu tumekisahau au wanadhani pengine tumewasahau. Lakini msimu huu wa Valentroni ni kwamba kuna magari yatanunuliwa kutoka kwetu hapa, au kuna watu wanakuwa na zawadi kubwa wanatamani kuzibeba na kuzifikisha zisiguse ardhi. Taarifa ni kwamba tunazo Troni trucks ambazo ni 0 kilomita, yani magari makubwa heavy duty. Ukitoa hayo, kuna zile mashine kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa majengo kwa ajili ya construction na kila kitu. Kwa hiyo hii ni kampuni ambayo imejipambanua kuanzia kwenye baiskeli zile skuta za umeme ambazo zinaingia barabarani, magari ambayo tumeyazoea, magari daraja ya kati kwa ajili ya usafirishaji abiria, alafu kuna magari yale ya juu kwa ajili ya mizigo na hivi ambayo yanahusisha masuala ya ujenzi pia yanapatikana. Na haya magari makubwa mengi na hizi mashine ni 0 kilomita. Yani zungumza FAW, zungumza Howo, zungumza Scania, zungumza Mercedes Benz, zungumza kuhusu gari lolote kubwa kwa ajili ya mizigo. Kwa hiyo unakuja unanunua gari ndogo labda ya milioni 30, unakula ile 15% yako, alafu unainyanyua hiyo gari inawekwa kwenye gari kubwa ambayo na yenyewe umeipata kwa 15%, una deliver. Ukideliver, ambaye unampenda wa kwako anapata gari yake, ana enjoy, na wewe unachukua hiyo gari yako kubwa unaenda kufanya shughuli zako ili urecover ile ambayo ulipunguziwa 15%.
Ungekuwa unajua mpira kama unavyojua magari, ungeisaidia sana timu yako ndugu yangu.
Kulikuwa na ulazima gani?
Nimefikiria tu yani jinsi ulivyokuwa unaelezea mafao manini.
Yaani nimekuona ulivyokuwa unapekenyeka, yani ulikuwa huwezi kutulia kukaa, ilikuwa lazima useme. Ah, umepata nafuu.
Hapana, nimegundua tu kwamba ungeweza kuwa na mchango. Queen, njoo uzungumze kidogo tu, uzungumze.
Oh, ngoja kwanza. She, wapi?
Ngoja Queen azungumze kidogo.
Ah, subiri kidogo.
Njoo kidogo Queen. Kaa katikati.
Subiri na mimi nalo linaloniwasha.
Kaa katikati.
Sawa tu. No, I'm okay.
Kaa katikati Queen.
Niko sawa.
Mwandamizi.
Inuka tu.
Mwandamizi.
Umetoka katikati. Mimi unafikiri watu hawanielewi?
Ah. Bora umeinuka, maana ilikuwa nishatoa panga.
Pita Queen, kaa kaa.
Mwache kwanza apite. Tunajuana.
Unajua Queen, nilikuwa naamini ni uongo, kumbe kweli.
Pole na kukaa eh.
Anyway.
Balozi tunaye na tunatamba naye.
Tunatamba naye. Kwa kifupi, kwa Queen 1 jumlisha 1 11, sio 2.
Unauza magari unaye Queen?
Je, unapomwambia mteja wako kwamba kuna 15% anasema Queen?
Anyway.
Ana ngeu nini? Queen anakupokea.
Queen, pole na uzuri.
Yes.
Anyway.
Pole pole pia na joto kali linaloendelea huko Ethiopia.
Kama watakuwa wanakuchosha vijana, tupo. Sisi kazi yetu ni kuvumilia, sisi tunavumilia kila kitu. Usiwe na wasiwasi.
Na je, Queen 15% ipo?
15%, mimi wivu ni 0%. Yaani wewe endelea na maisha yako. Karibu.
Asante.
Valentroni unaye? Unatamba naye?
Yani kwanza nichukue fursa hii kushukuru sana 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 uongozi wa Troni Motors kutuongezea balozi, na leo rasmi nikwambie tu mheshimiwa, tumekuwa sambamba tukifanya matangazo pamoja, ila mgeni akirimiwe.
Karibu Queen.
Kwa hiyo ni wakati wangu
Na mimi utanibeba.
Da.
tulikuwa tuna challenge mwaka jana ya atakayeuza magari mengi nitamuogesha.
Kwa hiyo wewe unakoga kaka.
Mheshimiwa, sasa this time ukubali tu kwenye dishi msuli na kuogesha, kwa sababu umetuahidi kwamba utauza magari mengi sana, sio?
Na ni hapa hapa ofisini wazi.
Subiri, umesema kwenye dishi, yani beseni lile. Yaani unarudisha utoto. Watanzania ni bebeni.
Jamani, naomba tuweze kumuungisha balozi wetu mpya sasa magari, kama vile alivyosema kwamba utakaponunua gari utaje jina lake ili aweze kupata ofa hii ya kuogeshwa. Mimi sina mengi jamani. Troni Motors, yes.
Kwenye kipindi hiki cha Valentroni na unasema wewe ndo unamuogesha. Ngoja kwanza babu anapiga. Mzee.
Mungu we.
Ameanza vurugu.
Ujisemea bwana.
Kuna namna hatuelewani hapa. Ameanza vurugu hapo hapo.
Kwa hiyo unakuwa na dodoki, usugua mgongo.
Yaani wewe utayaona hapo hapo.
Hashim, tukaanze kuuza magari. Sipoteze muda, tukaanze kuuza magari.
Aya, tuko kwenye mwezi rasmi wa Valentroni. Rasmi leo ofa hii imeanza. Utakapokutana na Hashim Ibwe barabarani, Queen Masanja, Ali Shaban Kamwe, Alwatan Abdul Aziz, Priva Abiudi Shayo, ukikutana na Kiredio, ukikutana na mtu yoyote amevaa nembo ya Troni Motors au gari yake nyuma ina stika ya Troni Motors, mwambie akuelekeze ofisini kwetu hapa Mwenge Mpakani, tukutane hapa, au akuambie hii ofa iko kwenye mchanganuo gani, na sisi tutakusaidia kufikia hilo lengo. Kumbuka kwamba hatukuuzii tu gari, tunakuuzia gari ambayo itakupa raha na amani ya moyo wako, hautaijutia pesa yako, lakini utakuwa umeipata kwa punguzo kubwa kwa ubora ule ule, kuanzia baby car mpaka giant machine zinapatikana Troni Motors. Kwa hayo machache, naomba niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari na Watanzania wote kwa ujumla kwa kutusikiliza.
Nimwagie tu tuanze.
Umempa pole
Angeanza kuosha kichwa ni motivate. Anza kuniogesha kichwa unimotivate.
kaka, waganga kukuokoa unao?
Basi tunashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane kazini sasa.
Tungependa tusikie pia kama kuna
Yule mtu sasa ndio nilisema mimi, unajua shida yangu friji ni bovu, haligandishi kabisa.
kama pasi ukichomoa kwenye umeme yayo
Ukiacha niongee sana nitaongea vitu vingi. Moja katika zawadi ambayo nimemuandalia kwenye jambo lake ambalo silisemi.
yule
Tutampelekea, of course kuna magari makubwa makubwa. Lakini tunajua tukiwapelekea hii gari gani? Maana ifunguo muda mrefu sana anachanganya. Gari gani?
Mazda Verisa
Hii itawafaa kwa shughuli za familia, mtoto aende pale na nini, sokoni na nini, tutawapelekea.
sokoni nini, yes,
Au usijisikie vibaya Lwata ni kwamba gari yako ni ya kupelekea sokoni, ni maisha. Yaani usijisikie unyonge, utafika huko na wewe.
utafika huku huku utafika.
Kwa hiyo wachezaji wote Marafiki zetu wote ambao tupo nao kwenye football, tafadhali sana, kama unataka gari, njoo Troni Motors, na njoo wakati huu wa Valentine ili uweze kupata punguzo la 15% uweze kumiliki gari.
La hiyo 15%.
Kwa hiyo hii ni ofa ambayo na sisi tutakuwa tunawaambia marafiki zetu wote waje hapa kununua magari.
Na kwanza hatuwezi kukimbia, tuna uhakika na tunachokifanya, na sio wachezaji wa mpira wa miguu tu. Hata waigizaji, wasanii wa Bongo Movie ambao wako chini ya Queen. Pole, nimekuumiza.
Yaani nimejizuia. Unajua wewe unanichokonoa mpaka niseme. Jamani, kimsingi ni kwamba tunawaleta kuagiza magari kwenye ofisi kama hii, sio kwenye frame
Kwenye uchochoro, elewa uchochoro.
futi 2, yani frame futi 2 gari na yeye inaagizwaje hapa? Mnabanana wewe na bosi mnapita ofisi kama hivi. Je, nikishai unanielewa? Na kuonaga unaenda sana.
Sio mnaenda kusainia mkataba benki.
Haiwezekani. Ofisi kama hivi, mavio, AC na nini, unakuja unakaa, una enjoy, unaagiza gari lako. Sio unakwenda kuagiza gari kichochoroni.
Umejificha.
Unajificha, unaagiza gari, unatoka sehemu ya kuagiza gari, jasho la kumiminika vipi? Njoo Troni Motors, eneo sahihi na salama la kuagiza gari lako. Swali lingine uliza. Sasa je, nitauliza mwenyewe. Swali la pili kama lipo. Ni fedhea
Sasa sikiliza. Umepiga kwenye mshono. Mimi na wewe kuna kitu tunafanana.
Ngoja kwanza nijiweke vizuri.
Subiri basi kwanza. Mimi na wewe kuna kitu tunafanana.
Ngoja kwanza.
Friji langu na mie kaa pasi. Bovu kweli kweli. Mimi si niko jikoni na kaanga chipsi. Najua huyu bwana anatoka kwenye kibunju. Anatoka kwenye gari alilofanana nalo. Siku hizi linaitwa Toyota Kamwe lile. Kafanana nalo. Anayekuja, sisi tunapokea wateja wengi wakija hapa wanasema tunataka Toyota Kamwe. Ilikuwa ni miongoni mwa sababu za msingi za kumleta. Lakini nawaahidi kwamba kwa sababu nipo nitamshauri, na huyu bwana hajui magari.
Kaka sikiliza.
Wewe gari unabadilisha. Hatuwezi kuwa na balozi anaendesha gari ukiweka mafuta ya mtumishi mwaka uongeze tena mafuta.
Wewe ni balozi kama mimi. Bosi wangu Troni, nafikiri hii fedhea umesikia na imeniumiza kuambiwa mbele ya waandishi kwamba naendesha gari ya hovyo.
Gari huna. Toyota Kamwe, gari huna kaka.
Nikwambie ndugu yangu Sabaha, nimefurahi sana kwa swali lako ambalo kimsingi ni kama shoti umepiga na umeipiga siku husika.
Kapiga penyewe.
Bosi yuko hapa hapa. Nimefurahi kwa swali lako. Lakini la pili, najua umeniuliza hilo kwa sababu ya chokochoko, unataka kufanya comparison kwamba hali unaendesha Toyota Kamwe, mwenzako ana, ndugu yangu, ile ni pilipili hoho. Sisi tunajua magari, ile ni pilipili hoho. Ile gari ni pilipili hoho ambayo anaijua huyo.
Ipi sasa? Sababu unaijua hiyo hoho?
Ni pilipili hoho. Haina value.
Ni hoho.
Kwa kuwa umenishambulia mbele ya bosi, bosi atasawazisha hili jambo. Na siku nikikabidhiwa chuma nitawaita mfanye comparison, mkagugo ile pilipili hoho bei yake na hicho chuma nitakachokuwa naendesha mimi.
Tutaitana kama leo.
Mimi hapa katikati hapa nimejitafuta, nilikuwa najitafuta. Sasa safari hii nishajipata. Kwa hiyo chuma kitabadilika muda, lakini imeniuma.
Jikaze.
Najitetea lakini imeniuma. Kwa nini uulize swala la gari yangu?
Jikaze. Jikaze. Queen, mpe pole tena. Mpe pole tena, labda ya Queen anaweza akasikia.
Pole.
Pole hali. Jamani, tunawashukuru sana kwa muda wenu. Asanteni sana. I hope na nyinyi kama wanahabari wenzetu mtakuwa mabalozi wetu wazuri huko nje ambako mnaenda kwa ajili ya kufikisha huu ujumbe. Na mtaagiza.
Sifuri nyingine mbele hapo.
Kwani hatuna mpango maalum wa waandishi?
Itabidi tuwe nao.
Tunajadili mpango, kusema ukweli sisi ni washawishi wazuri. Kwa hiyo tutaongea na tajiri tuone waandishi wa habari na wao wanafanyaje ili angalau wawe kwenye magari ambayo ni economy, kazi ziwe rahisi. Usio ukawa unafanya kazi siku zote unaonekana chombo kikubwa alafu upo tu oya oya. Yaani jamani tuwaini basi press ndo na request hapa, haifai namna hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Troni Motors, asanteni kwa kutusikiliza. Msisite na nyinyi kutuwasilishia maswali endapo mtaulizwa kwa niaba yetu huko, na sisi tutayajibu kwa ufanisi wa hali ya juu. Otherwise, thank you very much for your time.